Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, ameweza kulitafuta sasa hivi kombe la tano, akiweza kuchukua, basi atakuwa amechukua mara tano mfululizo, lakini pia kwenye upande wa kombe la FA akiweza kuchukua mara mbili mfululizo. Kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika, unafahamu kwamba msimu huu mambo hayakwenda vizuri, wakaweza kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kuweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho, ambako mchezo wa kwanza waliweza kupangiwa dhidi ya Red Arrows kutoka kule nchini Zambia, na mchezo wa kwanza ukapigwa pale dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, Dar es Salaam Tanzania, ukiweza kushuhudia Simba wakiweza kunufaika mabao 3-0, na mchezo wa marudiano uliweza kupigwa kwa siku ya jana ukiweza kushuhudia mnyama Simba akiweza kufungwa mabao 2-1, japokuwa ubao unasomeka 4-2 kwa sababu akijumlisha na magoli yale aliyofunga nyumbani kule Tanzania na magoli ya huku Zambia ambao ameweza kufunga Red Arrows, inasomeka scoreboard 4-2, kitendo ambacho kinampa faida wekundu Msimbazi na kuweza kusonga hatua ya mbele. Hapa nazungumzia hatua ya makundi ambako anakwenda kucheza na vigogo wenzie kule, na kama ufahamu kwa Simba toka kuanzishwa kwa kombe hili takriban kama misimu mitatu nyuma iliyopita, unaambiwa kwamba kutoka Tanzania ni vilabu viwili pekee tu ambao viliweza kuingia hatua ya makundi, ambapo ni klabu ya Young African ambapo yeye aliweza kuingia mara mbili na klabu ya unazungumzia ya Namungo yeye aliingia mara moja. Kwa upande wa klabu ya Simba hajawahi kuingia kwa wala hajawahi kufuzu kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo ndiyo mara yake ya kwanza toka kombe hili lilipoweza kuanzishwa, ndio mara ya kwanza kabisa kuweza kufuzu. Kumbuka mnyama Simba kwenye mashindano ya kimataifa ndiyo timu pekee kutoka Tanzania ambayo mpaka sasa hivi inacheza mashindano haya. Kumbuka hakuna timu nyingine, timu zote zilishaweza kutolewa. Unazungumzia Young African, Biashara United na wengine kibao ambao waliweza kuja kujaribu, lakini mwisho wa siku wakaweza kudunda. Lakini mnyama Simba kwake imekuwa ni jambo la kawaida kutokana na ubora ambao yuko nao. Sasa kitendo hichi kinaifanya kuweza kuipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa, ukiweza kushuhudia wachezaji ambao wanakuja Tanzania kuweza kucheza na kikosi cha klabu ya Simba, wanakuwa ni moja kati ya sehemu ambao wanaweza kuifanya Tanzania iweze kung'ara kimataifa, kwa sababu kitendo cha Simba kuweza kusogea mbele ni kuweza kuipa jina Tanzania. Na kwa siku ya jana uliweza kushuhudia sifa zikielekea kwa timu ya Simba, lakini rekodi zikienda kuandikwa kwamba Tanzania iliwahi kutoa timu ambayo ilishiriki mashindano ya kombe la shirikisho. Unaambiwa kwamba huko kwenye viunga na vya serikali wanapongeza na kuona manufaa ya soka la Tanzania yanazidi kukua kupitia klabu ya Simba. Ukiweza kushuhudia kuna viongozi pia ni mashabiki wa klabu ya Simba kama kina January Makamba, kama kina Mwana FA, kama kina JB wamekuwa Kiweza kuandika maneno ya kuweza kuisifia klabu ya Simba, kuonesha kwamba kweli Simba ni klabu kubwa kabisa barani Afrika. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani Simba wanastahili kupewa heshima gani ambayo itaendana na ukubwa na mambo ambayo wameifanyia Tanzania kwenye upande wa sekta ya michezo?